Na DiamondPlatnumz, brother, vipi?
Bana, alhamdulillah.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Kupendeza imekuwa kama ni attitude yako hivi kila siku, yani unang'aa vile mbaya sana.
Shukran, thank you so much.
Bana, hapa sasa hivi tunaweza tukasema kwanza tuanze tukuongelea na familia inazidi kupendeza pale ndani kila tukikumbuka, kwa sababu wewe ni brother yake na Diamond. Gari ya kwanza imekuja mwezi nyuma tu kidogo, na sasa hivi tena tunaona gari nyingine tena imeingia na wewe kama kaka yake ukawa umeiposti. Furaha gani kwanza ipo pale nyumbani sasa hivi?
Ni maendeleo ya ndugu yangu, maendeleo ya mdogo wangu, ni maendeleo ya familia. Kwa hiyo sitoweza kuwa sina furaha nikiwa naona maendeleo. Nafurahi kwa kila hatua anayopiga.
Oh yeah?
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa wasanii kuuza miziki yao mtandaoni, lakini tunaona kwa miaka karibuni, mwaka juzi, mwaka huu, umeona kidogo mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Wasanii wanapiga hela kupitia hizi platform. Kwako wewe ambaye pia upo katika sanaa, mwamko wa wasanii kwenye kuuza EP, albums na ngoma zao mitandaoni unaonaje?
Sasa hivi inasaidia kidogo, alhamdulillah, tunapata pesa ambayo sio nyingi, yani huwezi kusema inarudisha kwenye album au inarudisha kwenye nyimbo ambayo umeinvest labda kwenye video, lakini kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kama kumbe nikiendelea kufanya nitapata kikubwa zaidi, japo wapo wanaopata kikubwa ambao wana content nyingi. Yes.
Okay.
Yeah.
Mwaka huu ukiangalia wasanii wengi sana wameingia chimbo kuandaa EP zao, kuandaa na kuandaa pia album. Tuseme uwepo wa mitandao hii umekuwa ni sababu kubwa ya wasanii kufanya vitu kama hivyo.
Sasa hapo ukizungumzia msanii kutoa album, msanii kutoa EP, kila msanii ana target yake. Sio kila msanii ana target kwamba apate pesa kwenye digital platforms au msanii ana, kila mtu kwenye biashara, kwenye kazi, kila mtu ana target yake. Wengine anataka tu kutoa EP ili ajifanyie promotion yeye mwenyewe. Kuna mwingine anataka kutoa album ili awe midomoni kwa watu. Kuna mwingine anataka kutoa album ili sasa awe deep kabisa kwenye digital platforms tofauti na nini. Kwa kila mtu ana plan zake. Kikubwa tu tunashukuru Mungu, mwemko umekuwa mkubwa. Kwa hiyo yes, tutakutana tu sokoni inshallah.
Okay. Kwa upande wako pia umekuwa ni mtu ambaye unaandaa album, umeona kama hizo, na unachukua wasanii wengi sana. Nikupongeza sana kwa hilo kwanza.
Shukrani.
Okay. Naamini pengine kuna shabiki ambaye anakufuatilia, labda kwa mwaka huu tunamaliza, kuna mpango pengine wa kuingiza mzigo mwingine sokoni.
Mwaka huu nishatoa nyimbo tu za kawaida, kuna ile na Mabantu, nimetoa nyimbo na Nino, na kuna nyimbo pia mbili tatu zinakuja hapa katikati ambazo video nishashoot, lakini nadhani 2022 ndio tunaweza tukatoa album. Pia sio official kabisa, lakini kwa sasa hivi tunatoa tu nyimbo back to back.
Kuna mtu mwingine anakufuatilia, anaona labda kuna ngoma imetoka, labda RomyJones amempa collab BarakaThePrince, lakini mule ndani labda Romy hajaimba chochote, na huyo mtu pengine hajui, anatamani kusikia sauti yako. Hii imekaaje kwa ambao pengine hawaelewi kuona ngoma ni ya Romy lakini hajaimba wala hajafanya chochote? Ikoje hii?
Hiyo namna tu sisi tumeipata nje. Tumepata Marekani, tumepata wapi huko, wachache ambao wameigundua, wengine labda bado hawajagundua. Ni mimi nakuwa ni kama executive producer. Yaani mimi ni mtu ambaye natengeneza biti, actually naweza nikawa sitengenezi, natafuta biti, natafuta like producer gani anafaa, alafu ndo labda namtafuta msanii. Nalipia video, nalipia nini, kwa mpaka hapo nyimbo inakuwa ni yangu. Yaani ni mali yangu, lakini aliyoimba ni BarakaThePrince au aliyoimba ni Rayvanny. Yes.
Okay, sawa. Tukiacha katika sanaa ya muziki, Romy unafanya poa sana katika filamu. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Nilipanga nikuulize hichi kitu. Ni kipi kilifanya utani? Ni wakati gani pengine ulijua naweza nikafanya kitu nikaigiza? Ni Lamata aliona Romy anajua kuigiza au sosi yake ilikuwaje?
Mimi bwana, mimi napenda sana kuigiza, napenda sana filamu, napenda sana movies. Yaani ni mtu ambaye naangalia sana movies. Kama utakumbuka pia kwenye video ya Mbagala ya Diamond, mimi nilikuwa kama ndo mwanaume ambaye namchukulia Diamond nini. Kwa mwanzoni ilikuwa ni kama ngumu mtu ukimwambia una kipaji cha kuigiza na nini, lakini ikaenda ikaenda, nikamwambia Lamata, Lamata akanielewa, ndo akawa wa kwanza kunipa chance. Japo nilishawahi kushoot, kuna filamu nilishahoot na Wema, lakini nadhani haikutoka, labda haikupata sana airtime. Lakini ukubwa na kuonekana kwangu kumeonekana kwenye series ambayo inaitwa Kapuni, ambayo Lamata ndo Amenipa nafasi mule.
Okay. Moja ya kitu ambacho napenda kwenye Jua Kali ni vile ambavyo unamtaka Menina, lakini ni mtu ambaye anakukataa, lakini bado unakomaa. Na nataka nielewe kucheza husika kama ule inakuchukua ugumu gani?
Ni filamu. Lazima tu uoneshe hisia zaidi, na ndio maana sasa hivi napata pongezi nyingi, hata wewe pia mmoja wapo. Najaribu kuonesha kitu gani ninacho, yani ni kipaji changu nataka nioneshe. Kwa hiyo chochote ambacho nitaambiwa kufanya nitajitahidi nifanye kwa uwezo mkubwa, nifanye kwa ufanisi na ufasaha zaidi. Yes.
Okay. Kwenye maisha ya kawaida uhusika uliovaa unauhalisia kwa asilimia ngapi?
Kwenye maisha ya kawaida wanaonifahamu wanajua kama mimi ni mpole, ni mtu fulani ambaye nina imani ya dini, ni mtu fulani ambaye mtaratibu. Kwa hiyo mule kuna upole fulani, pia kuna utaratibu. Watu wengi wanasema bwana, huu ni wewe kabisa. Yes.
Nilikuwa nasoma comment moja ya shabiki yako, umeonekana ukifanya vizuri sana katika uigizaji na tunaona pia ni DJ mzuri kabisa. So sanaa ya maigizo inaweza kumpoteza Romy katika muziki na vitu kama hivyo.
Wanasemaga wengi wakubwa waliotupita na ambao tuna kama role model wetu, unatakiwa ufanye kitu kama burudani. Ufanye kitu kama burudani alafu baadaye ndio itakuja kulipa. Lakini ukitaka kufanya kitu kama kazi ambayo unataka pesa kupitia hicho kitu inakuwa ni ngumu. Wakina Idris Elba wanafanya filamu, wanafanya DJing, unajua. Kwa mimi nitafanya filamu burudani, watu wafurahie, na pia nitafanya music watu wafurahie. Kama natoa nyimbo kadhaa watu wanazipenda nini, nitaendelea kutoa nyimbo. Kuna itatoka hii mbaya, itatoka hii nzuri, itatoka yani burudani nitatoa. Sio kwamba da bwana hii nyimbo imezingua, da bwana, nitaendelea kutoa burudani tu.
Okay.
Yes.
Sawa. Ningependa kusikia maoni yako kwenye hili. Kaka yako, ndugu yako Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao tunaona tangu ameanza mziki wake, umeona ameanza chini kabisa. Amepambana sana kukuza jina lake. Leo ni msanii mkubwa, umeona anafanya vizuri, ametoa ajira kwa watu wengi, ana mafanikio makubwa, lakini kwenye mafanikio yake tunaona kuna asilimia kubwa pengine ya watu ambao wanampinga katika hilo. Kwako wewe ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu, unaelewa haso zake, unapoona vitu kama hivi, picha gani pengine inajengeka kwenye kichwa chako?
Hakuna mtu atakaye, yani huwezi kwanza kumlazimisha mtu akupende, cha kwanza. Cha pili, hauwezi kupendwa na watu wote mzee. Kama Yesu watu wamemsaliti, kwa nini sio Diamond? Wasiompenda ni sawa, wanaompenda pia ni sawa. Kikubwa tu inatakiwa kama nilivyosema mwanzo, inatakiwa ufanye kazi, ufanye burudani, watu wafurahie, lakini huwezi kulazimisha huyu anipende, huyu asinipende. Yeah.
Unakaa naye sana, ishafika siku moja pengine ukamwona ndugu yako mashambulizi yake yanamuumiza kwa namna fulani?
Anaenda miaka 15 sasa hivi kwenye industry. Nadhani atakuwa alikuwa anaumia kipindi cha miaka 5 ya kwanza. Sasa hivi hawezi kuumia chochote, labda ukimzungumzia mama.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umesema kuhusu mama juzi BARAKA THE PRINCE, tunaona aliposti posti kadhaa kama mbili hivi, akazungumza vitu vingi sana, umeona akamgusa mama, akamgusa Diamond, na pia naelewa akimgusa mama amekugusa na wewe pia. Take yako ni ipi kwanza kwa hiki ambacho ameposti Baraka kwenda kwa mama?
Mimi nadhani hilo swala nisilizungumzie, niliache kama lilivyo. Litanisaidia pia.
Sawa.
Yeah.
Chochote.
Okay, umeendelea kuonyesha uwezo mzuri pia kwenye upande wa DJ, lakini pia kwenye muziki umeingia pia kwenye filamu sasa hivi. Na ukiangalia ni msanii ambaye tuseme una fame na hata uwezo wa kufanya filamu yako wewe mwenyewe. Kwa wapenzi wako sasa ambao wewe umeweza kuwatengeneza kwenye upande wa filamu, wanatamani pengine labda kumuona RJ anakuja na filamu yake mwenyewe.
Mimi kwa sasa hivi nitakuwa muongo kufanya filamu yangu, nitakuwa nimekurupuka sana kwa sababu nataka nifanye kitu kikubwa, kizuri, kionekane kwa mataifa tofauti. Lakini nikisema tu kwa sababu tayari makamera tunayo, hata naweza nikakuazima kamera yako, kuna maeditor nani nani, tunafahamiana na mwigizaji huyu, mwigizaji yule, tukafanya movie. Lakini target yangu sio kufanya tu movie, natakiwa nifanye movie, yani ni movie kweli kweli. Kwa sasa hivi siwezi kuahidi. Nitaendelea tu kufanya series, na kama kuna wengine wanataka nifanye movie zao, wanilipe nifanye kazi sawa, lakini movie yangu bado sana.
Kulikuwa kuna taarifa pia ile ya reality show ambayo ilikuwa inahusisha familia yenu. Ni kama sasa hivi imetupiliwa mbali kidogo hivi, labda ni sababu ya ubizi ama kuna vingine ambavyo vimesababisha kutokuwepo kwa hiyo.
Hiyo sasa nadhani hapo kwa sababu ile ni reality show ya kampuni. Kwa hapo nadhani uongozi utakuwa na la kuzungumzia zaidi. Yeah.
Nashukuru kwa time yako.
I don't know man. Thank you. I walk.